Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, nikukaribishe uungane nami katika kipindi cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Tafadhali kama bado haujasubscribe chaneli yetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mitandao ya YouTube. Na hii leo tuna habari kede kede katika kurasa mbalimbali za magazeti, na moja kwa moja uungane nami mwanzo mpaka mwisho tukiangalia kurasa moja baada ya nyingine. Na moja kwa moja tunaenda kuanza na gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra habari kubwa imeandika kuwa Pablo ampa Chama saa 72 Simba Sports Club, afanyiwa kufuru nyingine, awaondoa mastaa watatu kikosini. Wakati habari nyingine katika gazeti la Sport Extra imeandika kuwa Nabi awabana mastaa Yanga, Nkane arejea kikosini, yani Nkane arejea kikosini Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga Sports Club yatembeza mkwara mzito, Aucho atangaza vita, ni vita Mayele na Kagere. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma limeandika kuwa shabiki wa Simba Sports Club ajinyonga Mbeya. Na habari nyingine inasema kuwa Eriksen Mtanzania wa kwanza kuchezesha soka Uingereza. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele limeandika kuwa Samia apeleka furaha kwa wanyonge, mbivu mbichi uspika CCM kujulikana leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma limeandika kuwa Yanga kifua mbele, Masanja amfagilia Rais Samia. Ngailo kurusha karata leo. Ngalio kurusha karata leo. Suarez aitamani Aston Villa. Morocco Gaboni za peta AFCON. Makali Tanzanite ya shika kasi. Na gazeti la Uhuru kurasa wa mbele limeandika kuwa joto la uspika CCM juu, Dr. Mwinyi anadi uchumi wa buluu falme za Kiarabu. Na gazeti la Majira limeandika kuwa Simba wapanga mikakati mizito kuikabili Mtibwa Sugar, Komoro yaandika historia kuitupa nje Ghana. Na gazeti la Majira limeandika kuwa moshi mweupe wa uspika wafukuta Mfutakamba afichua siri nzito za kutaka uspika. Mfutakamba afichua siri nzito za kutaka uspika. Na katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Yanga haiachi kitu, Pablo kipigo Simba kitatuamsha. Pablo kipigo Simba kitatuamsha. Chama aingizia Simba milioni 10. Habari Leo, gazeti la Habari Leo linasema kuwa DCI ataja mambo matano kukisiri mauaji. Marekani yatoa chanjo zingine za corona. Gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Yanga ligi kuu ngoma mbichi, Simba yaifuata Mtibwa Manungu kwa tahadhari. Na gazeti la Nipashe limeandika kuwa marufuku majina ya JPM Samia kutajwa. Yaani kesi ambayo marufuku majina ya JPM Samia kutajwa. Marekani yaipatia Tanzania dozi milioni 1.6 chanjo ya Uviko. Dalili moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kuwa Simba Sports Club yapewa ramani ya ushindi. Pablo ashtuka ataja aja kivingine, Chama amuibua Star Sweden. Yanga Sports Club yavunja rekodi yake, Chiko asababisha penati, Mukoko atupia mbili. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika kuwa moshi kwa mlisi wa Job Ndugai, moshi mweupe kwa mlisi wa Job Ndugai, akati skendo rushwa ya trafiki. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujasubscribe chaneli yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na kama bado haujanifuata katika kurasa za mitandao ya kijamii, usisahau kunifuata pale Instagram, Twitter pamoja na Na Facebook kwa jina.